Yesu ndayo. Wakatano wachuma tutangazite ibada kwake ya Ngai nomba. Na katika hiyo ibada ya kujengea Mungu nyumba tuondoe hiyo miti withionela tuose wa video ndio uzie. Ni katika ile harakati ya kuambia Bwana tukienda kufanya hiyo angano, si angano hii itetee boma yangu na iondoe uovu. Katika hali ya kufanya ile angano tunajengea Mungu nyumba, ni kuambia Bwana nikienda kutoa hiyo mabati yangu matatu, nikienda kufanya hii kazi yako, na wewe Jehova nikumbuke. Maana alipokuwa katika hali ya kufunga na kuomba na wakatoa sadaka zao za amani, Biblia inasema Mungu akawapatia ushindi katika jina la Yesu. Mimi nakuombea siku ya leo, Ngai unengo ushindi sietwa ni ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukamanana kana kuika katika malango yako. Watu wanaajiriwa. Mtu akiajiriwa hii kazi anaajirishwa all of a sudden tu, ona kindu kile kuelewa. Watu nasukia kwamba especially kwa watoto wetu wa bodaboda wa hapa sokoni. Nimeshuhudia watu wengi. Mundu akaiba kamota kande lao kana kati ya lito dona ya geti ya ngili tano. Huyo mtu amelipa about over 200,000. Ona ya kati ya ngili tano sio kiasi ya ama kitu inatendeka tu wewe bokie kaguzo ndo ngili ziana. Amelipia 200,000, 5,000 ama 10,000 inakuja inaburushwa. Why? Lazima kukawa na vita katika lango. Na ukitaka ujue ni kweli, utaangalia ya kwanza, uangalie ya pili. Unadhani unakaa kata tukakaguzwa. Sema sio mimi. Kwa jina la Yesu. Si Yehova akuondolee hiyo vita katika jina la Yesu. Na unadhani wewe leo ni yoko bikabana. Hapa kwa sababu hata haya magari unaona manga mengine unakuta kwamba mtu alienda akaaminiwa akachukua loan akaenda akanunua gari. Na ibayo okolela. Mwa Yesu na daiwe. Pesa ya naweza kuwa amelipa over million. Ikibakisha about some thousand some money inapotea. Mtu anaachishwa kazi. Inaenda inafurushwa. Amelipa over million inaenda inafurushwa. Anarudi tena zero. Sema sio mimi. Kwa jina la Yesu. Mimi nakuombea leo kwa jina la Yesu. Yehova aondoe uovu. Yehova akupatie ushindi. Na katika kijiji chako kitakupatia amani. Kauonde Yehova noko hiyo kwamedia. Sio ni leo Yesu. Na Yehova mina ukwamedia wale watu walivyoenda vitani, Mungu akiwa na wao hawakupigana vita mingi. Na leo Yesu hawakuuliwa. Tumeambiwa jaji zimesema kwamba kulikuwa na vita katika malango. So wale watu hawangeendelea maana kulikuwa na vita. Ngai umine kausietwa ni ya Yesu. Unajua huko Kangundo kwa nikisema kwamba niliombea mama fulani. Niliombea mama fulani katika hii hali ya kuona ya kwamba tunaombea mchanga, iti ni ukweli mtupu. Dada wa Yesu. On Wednesday niliombea, nilikuwa nasema kwamba niliombea mama fulani, na nilipomuombea alinipatia ushuhuda, akaniambia akiwa amelala uanga anaona ati ameingishwa kwa sanduku la maiti. Na akiingishwa kwa sanduku la maiti, umati unaunganika, kunakuwa chakula, watu wanakula chakula, na wakikula chakula anaona vizuri akiwa kwa sanduku, anatelemshwa vizuri. Na zile nyimbo tu wanga tunaimba kwa mazishi, ati cha kutumaini sina, anasikia watu wanaimba cha kutumaini sina, akitelemshwa aingishwa kwa kaburi. Watu anaingishwa kwa kaburi, anaingishwa vizuri. Watu wakimaliza hiyo wimbo, kama ni cha kutumaini sina, si ingine, kuna ingine niliambiwa, na ingine aliniambia wakati ambapo so wangaiwe bubwa ila so wangaiwe bubwa, na akiwa kwa sanduku anasikia vizuri andumainete ila so wangaiwe kata bubwa, anasikia wanaimba vizuri, akiteremshwa tu vizuri, anawekwa kwa sanduku. So at the end of the day anaona ile kaburi inafunikwa vizuri, anasikia mpaka vote of thanks ikitolewa. Dada Yesu, mwe Yesu nataka anasikia vizuri. Naambia ya mwisho wenu unaweza ile siku ambayo alikuja aliniambia alikuwa anajua vizuri anakuza chuma keba kio. So wakati ambapo alikuja mimi sikuwa na kazi mingi ya kufanya, nilimwambia atoke kwa sanduku. Dada Yesu. Kazi ilikuwa rahisi kama kumwambia atoke kwa sanduku. Nilipomwambia atoke kwa sanduku akaanguka chini. Ile mapepo ikamwangusha chini.
Sasa ikatoka. Boma yake ilikuwa imesambaratika, watoto wameenda, wengine wameachana na wake zao. Hiyo wiki, same wiki, kabla wiki haijaisha, boma yake ilikuwa imerudiana. Ciana ciake inaiciokeanie, muciĩ unaiciokie muguo, na akiambia gukoma to kana kaukeu. Alikuwa ameajiriwa mambo ya pressure, magonjwa mengine, mambo ya madawa ikaisha. Shindu sio ndo na kuwithitwe ciarela. Na ndukolwe no la muthanga kijijini kwake balotoa. Mimi nakuombea siku ya leo, onemba wekiwe sandukuni, Jehova akutoe siku ya leo katika jina la Yesu. Onembe walekeilwe wathi wake leo, Jehova akavinduania wathi isietwania Yesu. Na no imagine wewe mundu, nataka imagine sasa ikiwa ni wewe unasikia vizuri watu wakiimba cha kutumaini. Na wakiimba unasikia. Sema natoka huko kwa jina la Yesu. Jehova akufungue na akutenganishe na haya mapepo ya kijiji kuanzia siku ya leo kwa jina la Yesu. Na boma yako ipate uponyaji, mchanga wako upate uponyaji.
Oh yes. Oh yes, Lord, in the name of Jesus Christ.
Ambia kwa makolota na koma ameanza kulala kama mtoto mchanga. Mambo ya madawa ikaisha, mambo ya maumivu ikaisha.
Yes, Lord.
Niki niumiwe sanduku ni balona egitwe. Jehova akakumia balawe egeiwe. Onebe wekiwe ba onebe ya waku wewe bandu wegeiwe. Sema itatolewa leo kwa jina la Yesu. Onebe waandikiwe wezao, kuna Mungu juu mbinguni ambaye atahakikisha hautakufia pale maadui wako anataka ukakufie katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Simama, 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 simama kwa miguu yako. Nuwa oimo ni oimo. Yaani mpaka anatungiwa nyimbo. Yuti wali wa haleluya. Ni wimbo wa wakati ambapo so wanga yike kaza. Ukabubwa. Sasa wewe mundu aine wewe ine ya weno kweli sanduku iko totheyo. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Onebwa alekeilwe mbathi nthuku. Jehova akubadilishie leo katika jina la Yesu. Na mwaka huu Jehova